Wadau, mambo vipi? Nimeona story fulani pale kwenye mitandao na kidogo imezua gumzo sana, na hii ni kuhusiana na mheshimiwa wa Nyaribari Chache, mbunge wa Nyaribari Chache ambaye anajulikana kama vile Zaheer Jhanda. So Zaheer Jhanda amekuwa akitrend sana kwa sababu ameonekana akipatia wapiga kura ama wakaaji wa Nyaribari Chache pesa. Kuna anapatiana pesa za noti za 500, 1000, na watu wamekuwa wakiuliza hizi pesa zinatoka wapi na kama hii ni maendeleo anapatia watu ama ni kuwahonga. So nimeona mbunge amekuja amejitetea akisema kwamba yeye ni mfanyabiashara na ako na pesa zake tu, alafu mwisho wa siku alikuwa amepromise hawa watu wa Nyaribari Chache atakuwa anawapatia pesa ama nusu ya mshahara wake atakuwa anawagawia. So hii ni kitu ambayo amekuwa akifanya sana, amepatiana pesa sana na watu wanahisi kwamba watu ambao kidogo wako either maeneo ya Nyaribari Chache pale ama wako nje ya Nyaribari Chache wanahisi kwamba huyu msee anafaa apatiane maendeleo badala ya kupatiana tu pesa ambao wanaita ni political handouts. Sijui wewe unahisi vipi, ni vizuri mheshimiwa akipatiana pesa ama si vizuri? Lakini yeye anasema kwamba yeye kama mfanyabiashara, yeye mtu kama ambaye ako na mshahara mzuri, alafu pia ako na marafiki wanampatia pesa, anaona wakati anapatana na watu wake, wakati wanafanya mikutano yao, mwisho wa siku mtu akishaongea na mbunge ashampatia shida zake, anahisi kwamba mheshimiwa anafaa afanye kitu. So nimeona rafiki yangu fulani amesema kwamba kama wewe ni mkazi wa Nyaribari Chache na unataka maendeleo, tafuta Zaheer Jhanda, pewa pesa yako basi. Muonana after 5 years. So sijui kama huko kuna maendeleo inafanywa ama ifanyiki, lakini hatujaji, sisi tuko hapa tunauliza mazee, unahisi ni vyema kwamba hata kama unasaidia mtu ikuwe on full camera? Because mara ya kwanza niliona video ambayo inafanya vizuri ama video ambayo ilienda viral pale kwenye mitandao, Mheshimiwa Zaheer Jhanda alikuwa anapatia watu wa pikipiki sijui ni thao thao 1000 moja waweke sijui mafuta because kuna usemi kwamba ama kuna issue ya mafuta, lakini akasema watu wa pikipiki ni watu wake, wacha wapatie thao moja moja waweza kuweka mafuta, sijui. Alafu the other day, the following day nikaona amepatiana thao thao ama ni punch punch kwa wanawake. Mmepanga tu foleni, mnapatiwa pesa yako, unapatiwa 500 yako songa, 500 yako songa. So sijui haya ndio maendeleo yamekuja huko Nyaribari Chache ama ni vipi, lakini mheshimiwa anasema kwamba yeye ana pesa alafu anapenda watu wake, so kuwapatia doo si ati ni kitu kikubwa sana vile.
Niwaambie leo, na hawa wapinzani wangu nataka niwatangazie, wakiangalia mimi hapa na nyinyi wananchi hapa, nataka kuambia wapinzani wangu, wapende wasipende, kama Jhanda anapeana 500, anapeana 1000, na nyinyi mulete 2000. Kama Zaheer Jhanda anapeana mchele, anapeana maharagwe, anapeana mafuta, anapeana unga, anapeana sabuni, anapeana ile ya wamama sanitary towels, na nyinyi pia mulete, si ndio? Msikuje kutupigia mdomo hapa na kutuambia Jhanda tari Omunyaribari nyo. Sorry, sorry.